Alafu sasa kwa wale watu wangu wale mabibi ya wasanii, wenye wanajiachilia. Unajua kuna saa zingine unaangalia mabibi wengine hadi unajihurumia. Bwana yako is famous na wewe unakaa tu ile apuodho kiushago, unakaa tu ordinary person. Guys, Mungu akisha kubariki na kitu, tafadhali sasa wewe iendeleze. Usitegemee tena Mungu ndiye akuje kukuinulia. You know, God cannot do everything for you. God has blessed you with a spouse who is famous. Sasa unangoja tena God arudi. Mungu anaweza rudi, kwani hiyo familia yako tu ndio Mungu anaangalia? Tena atarudi kwa hiyo family tena pia wewe ndiye akubebe. Hmm? Look at Diana Bahati. Aliolewa na famous husband. Now she's the one who is more famous than the husband. Isn't that the way? Ama, yes. Me, in fact, I admire Diana very much. Yes. Nakumbuka venye she used to be called names, she's older than who, sijui nini nini, what what, as if that is an issue. Yeah? It was not an issue in their family there. And when you look at those two now, who is even looking older than the other? Yeah? But in spite of that, she did what she did and she continues doing it. So she is a brand on her own. She doesn't need her husband to be what she wants to be or to live the life she would like to live. But the two are complementing each other. Sasa wewe umekaa hapo ati ni bwana wangu ndiye ako famous. Wewe unakaa tu unavaa tu kama an ordinary person and you have nothing even in your name. Instead of using this platform ya bwanako, hata wewe sasa upande uwe a brand on your own. You don't have to be like Diana, right? You don't have to be a musician always or a msanii. But you can use the platform ya bwanako kujijenga, to build your own empire, your own economy, because who knows, kesho kama kansa imeingia kwa sauti ya bwanako hawezi kaimba tena, what will happen? Mtaanguka chini or something happens, I don't know who. Or achukuliwe na watu, kwa sababu ukikaa hapo unakaa fua, somebody else will come in, and once somebody else comes in, there is no guarantee, si ndio? Use the platform ya bwanako. God has already blessed you kujijenga. Build your empire, create your own circle, do your own things zenye zitakuinua, zitainua jamii yenu, because unajua ukiinuka umemuinua, akiinuka amekuinua. That what a couple is all about. Lakini when you kaa ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye, na siku ile he will cease to be, and when he chooses other people and leaves you, what happens? Itakuwa aliyekuwa, alikuanga, is that what you want? Girls, amkeni, amkeni, amkeni na muache ujinga. Tunakaa tu fua. Ati unajua mi sipendangi limelight. Nani amekuambia uwe msanii? Because you can't be, you are not. But who is stopping you to create a business somewhere, to have some audience somewhere, with the other people, with other groups, or build something? I don't know. There are so many. Everything. In fact, the ideas are unlimited. They are endless. And everybody, each one of us, you have something that you as an individual can do uniquely, something that is unique to you, something that will create you, that will build you, that will itakuinua na wewe uwe somebody. But remember, once your husband becomes famous, whether wewe unapenda kucheza chini or not, utakuwa pale na tutakumulika. Yes, we will look for you. Kanafanya nini? For a long time hatukuwa tunajua bibi ya Kindiki, lakini sasa tunamjua. Umeona? Now she is famous. She has to do things differently. Sasa atakuwa tu ile lecturer amejificha pale eti mwalimu hakuna. Tunataka kujua what she's doing. Amejenga nini? And it's also good for her to use platform ya bwanake tuku kujiinua na kufanya things differently, kuwa pale juu. Tumeelewana hapo? So wives wa wasanii, tafadhali don't look down upon yourself ati you see sijasoma. Kama hujasoma, enda shule usome. Because I know most of you are young. Kama haujasoma, ingia shule usome. Kama wealth itaingia kwa boma yako na you don't know how to manage it, my friend, my friend, you are a curse. You are actually a curse to that man. Ni ukweli. Ingia shule usome. There are seminars. There are so many things that you can do. Knowledge is a must. Because without knowledge, how will you manage How will you manage what your husband is bringing? Soon atapata mtu mwenye amesoma na atakunyang'anya, atakuibia. Isn't that what is happening in our families? That you're married to a woman who is not interested in what you're doing. Then you get a side chick who takes everything, kama ile ya ilikuwa ya wapi huko, gavana ya huko huko kwingine, ule dem mwenye alimbeba alichukua ma 100 millions, si ndio? Bibi unakaa hapo nde, you don't even find out or check what your husband does, how he does, and things like those. Anachukua side chick mwenye amesoma, mwenye anaelewa. Side chick takes advantage. You're not my husband. Why should I even care? Exactly. Now you know what I'm talking about. Amkeni.